Wanaita majani ya mstafeli, Waswahili wanaita majani ya mstafeli. Haya hapa na, ni maarufu haya. Sasa unayafanyaje? Tunakwenda kensa, kensa ya damu, kensa ya ngozi au kensa ya aina yoyote. Tutataja na faida nyingine ambayo inapambana na mti huu. Kwamba utachukua wewe majani haya tuliyoonyesha, majani 11, ihda ashara, yani 11 majani haya. Majani utayasaga au utaya blend, si kwa blender, yawe laini na uyasage. Lengo nini? Ij'alhu asira, yani uifanye juisi, uifanye ni juisi ambayo katika kusaga kwako itoke nusu lita, itoke nusu lita. Saga ya majani 11 kwa maji ambayo utakapoichuja upate nusu lita kamili. Ukishaipata nusu lita hii, ichanganye hii nusu lita utayoipata na kijiko kimoja kidogo cha uwatu, uwatu wa unga, yani huu watu maarufu tushauonyesha sana huu uwatu, sawa eh? Au inaitwa hulba au meti. Huyu mfalme huyu, sawa eh? Kijiko cha chai kidogo kile unachokorogea katika chai kiduchu kile, koroga katika hii juisi uliyoipata inayotokana na majani haya tuliyoonyesha. Na vile vile utachukua tena kijiko cha chai, utapata khardali, mustard seed wanaita, na yako mafuta yake yanaitwa mustard oil. Hizi sasa ni mbegu zake khardali, eh? Lakini iwe ya unga. Hii ni chenga, hii inaonyesha sample ili mtu akiona atakapokwenda dukani, kwa sababu wako wengine wauza dawa, wengine wa hizi dawa hawazifahamu, na hususan wanaposema dawa hii hawafahamu wengine, mpaka ukiona hii hafahamu hii. Nayo vile vile kijiko cha chai kidogo unakorogea mle kwenye ile nusu lita ulioipata baada ya kuyasaga majani yako ya blend. Halafu utaongeza tena na hii haba soda ya unga. Hii haba soda utaweka nusu kijiko cha chai, nusu kijiko cha chai, utakoroga vizuri ile nusu lita ya juisi ile ya kinywaji hichi. Utaikoroga, utaikoroga vizuri sana. Ushaichanganyika vizuri, utakunywa robo lita asubuhi na robo lita utakunywa wakati wa kulala, yani mara mbili kwa siku. Robo lita utakunywa asubuhi, yani unaigawa ile nusu lita kabla hujala kitu unakunywa ile, na wakati wa kulala. Na wakati wa kulala hiki ndio kiwe kinywaji chako cha mwisho. Kula we vitu vyako, lakini ikifika wakati wa kulala, kama ni saa 4 una saa 5 unakunywa hii alafu unalala. Na hii utaifanya kila siku. Kila siku hiyo utakuwa unachukua majani yako 11, unasaga, una blend, unatoa nusu lita juisi ile unapatikana nusu lita, unachanganya na hii watu wa unga kijiko cha chai, khardali ya unga tuliyoonyesha kijiko cha chai, na haba sauda au black seed nusu kijiko cha chai. Koroga vizuri katika kile kinywaji, halafu pima robo lita yako, kunywa asubuhi kabla hujala kitu, kunywa tena robo lita yako wakati wa kulala. Fanya hii kila siku, ipatikane muda wa siku 120. 120 ni miezi minne. Unatumia hii kwa ajili ya kupambana na saratani, iwe ya ngozi, iwe ya damu. Sawa. Na utakunywa kama tulivyosema, utaitumia muda hata arbaata ashhur, miezi minne yani. Na katika kila mwezi wa kila shahr ifhas, nenda kafanye kipimo. Kila mwezi nenda kafanye kipimo, ujitambue sasa iko vipi. Na wewe mwenyewe utajisi mabadiliko fulani, kwa sababu mahospitalini mpaka sasa na hapa petu basi bado hamna matumaini madogo sana.
Madogo mno sana, tena sana. Tumia hii muda wa siku 120, na kila mwezi nenda kapime katika hospitali ambazo zinahusiana na mambo ya haya kensa, vipimo, nenda upime hili kujitambua zaidi sana, kwa sababu maana hii kensa, wale wadudu wako wewe wa kukulinda huja wakageuka kuwa ni maadui. Umeona, wakashambulia sasa. Umeona, ndio sasa pale mtu anapokuwa anachanganya na anakuwa mtu anabadilika mpaka hali yake, maradhi ya kensa, hata mambo ya akili, hata zile tabia zake fulani utaona badilika, na vile vitu ambavyo vya kumtia madhara ndo anavyovitaka vile ambavyo si vya madhara yeye havitaki. Hii na vile vile tatizo hili anatakiwa ale mboga za majani kwa wingi vile vile. Na jambo jingine, ujue maradhi ya saratani, wale wadudu wake, mtu ajiepushe sana na vile vitu vitamu vitamu. Acha sukari, chai kutia sukari, acha mambo sio ya kula maskirimu, makoni, yale vitu vitamu, mahalua, achana nayo, kwa sababu wadudu wale wa saratani wa kensa wale, kama hawakupata sukari hufa kifo cha kawaida. Na ndio maana kama mtu aliyopata janga hili kama ni Muislamu, basi kama anaweza kufunga, haimsumbui funga na tatizo hili, basi afunge, na ikifika magharibi ajiepushe na vitu vitamu vitamu kwa muda huu, basi mimi nakwambia kupona kutakuwa ni haraka zaidi. Kwa sababu wadudu wa saratani wakikosa sukari kawaida wanakufa kifo cha kawaida. Hawa nguvu yao kubwa iko ndani ya sukari, na ndio maana hata hospitalini uko ukienda wanawazuia hawa. Na haya sio wamegundua wao, haya wamegundua toka ulama waliopita nyuma huko, kina Ibnul Jauzi, ukija naye kina Imam Suyuti na wengine wengi ulama waliopita, shafahamu sio wao, kwamba wamebaini pia hawa kama mtu wa saratani atajiepusha na mambo ya halwa halwa haya, vinywaji vyenye sukari, chai zenye sukari, akaachana nayo, akajitenga. Sasa kama vile useme mtu mwenye maradhi ya sukari akajiepusha yale masukari sukari, basi inakuwa huyu kupona ni rahisi, yani hakuchelewi. Lakini kupata na acha, ndugu yangu, propaganda zinazosambazwa kutoka mahospitalini, kwa sababu hospitali mtu akipata ugonjwa huu ataambiwa wewe bwana huna tena dawa kubwa, atapigwa makemo, hatima yake ananyonyoka manywele na hamna lolote linalopatikana. Wengine hupoteza maisha, na asilimia kubwa, na hasa watu wazima. Watu wazima mara nyingi hawatoki kwa sababu hiyo tiba sio hakika yenyewe hamna kwenye mambo ya hospitali. Shababu hayapo, na inabadilika mtu mzima, mara kuumwa homa, mara si kutapika tapika, mara sasa atumie hii. Achana na propaganda. Maneno ya Mtume yako sahihi pale pale, likuli dain dawa. Na umepewa michanganyiko hii na hizi zote hizi huwatu Mtume kasema lau ya'lamu nnasu ma fil hulba, wangejua watu faida iliyokuwepo ndani ya dawa hii ya hulba, lashtarau biwazniha dhahaba, wallahi wangenunua kwa uzani wake dhahabu, laiti wangelijua hii. Ukija haba sauda, Mtume akasema hii alhabatu sauda shifau min kulli dai, ni tiba kwa kila ugonjwa, illa sam, isipokuwa kifo, walharam, na uzee. Hakuna tiba ya uzee. Wewe ukishafika eje tu, japo utadanganywa, si kuna madawa ya kurejesha uso wako ukawa kama mtoto wa miaka 18, mwanamke akawa kichinchiri kama miaka 16. Ile ni watu wapiga mameneja masoko hao, kila siku wanabuni njia gani ya kutafuta hela.